Shalom, shalom. Ni kweli tunaposema kwamba watu huwa na mizigo, ni kweli ni mizigo. Unaweza ukaona hapa vile mtu alivyofungwa, anapewa vitu kama hivi kuvivaa visitoke mwilini mwake, alalapo, aogapo visitoke. Unaweza ukaona ule uchawi wa mafundo tunaosemaga hapa kwamba kuna nguvu ya uchawi wa mafundo. Unaweza ukaona haya mafundo yalikuwa yamefunga hatua za mtu. Unaona vitu kama hivi, mtu anaambiwa kwamba viwe mchagoni mwake kila siku, eh? Unaona mambo haya, mizimu hii, unaweza ukaona ni mtu anaambiwa awe navyo, avae, atembee navyo, lakini leo kwenye madhabahu ya washindi vimeteketezwa. Unaweza ukaona haya mamiba miba haya, eh? Mtu anaambiwa amefungashiwa, kumbe ni vitu vya kumchoma tumboni. Nashangaa magonjwa tu. Naweza ukaona hivi kaa kama minyoo, nenda kwa mganga unafungashiwa mavitu ajabu. Ona haya madawa, naweza ukaona haya madawa. Mtu amefungashiwa, badala aishi na magari, aishi na furaha ya milele, anaishi na vitu kama hivi. Hakika kwenye madhabahu ya washindi kuna nguvu, kwa sababu Mungu yupo, amepavuvia nguvu. Hakuna lolote litakaloshindikana mahali hapa. Anasema atayaweka yote chini, yaliyokutesa atayaweka chini. Kama leo hivi uganga tumeuweka chini, aibu tumeiweka chini kwa sababu ya mkono wa Mungu. Naona haya kwa Wasukuma wanaita mashilungu, yote yamewekwa hapa leo, yameteketewa, hayana tena nguvu yake. Mungu yupo. Mungu yupo. Mungu wa madhabahu hii hakika yeye yupo. Alisema hata kuwepo atakayeweza kutawala zaidi ya Yesu Kristo aliyeufia ulimwengu. Nipende kukuambia kwamba yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Mungu akubariki mahali popote ulipo unapoendelea kutufuatilia. Hivi ndivyo katika madhabahu ya washindi watu wanakabidhisha irizi, uganga, mambo mengi mbalimbali. Tunapenda kumshukuru Mungu, na leo tarehe 23 ya mwezi wa 5, Jumamosi ya leo, tumeandika historia ya kuteketeza mizimu ya ukoo, kuteketeza uchawi wa ukoo, kuteketeza yale yasiyowezekana. Hakika Mungu wa madhabahu ya washindi aendelee kutukuzwa. Mungu awabariki. Mama, unaweza ukasema neno kuhusiana na uchawi wa leo ulioteketeza, uliweza kuona nini?
Katika uchawi nilioteketeza leo, kwa kweli watu wanafungashiwa vitu vya ajabu sana. Naweza ukaona mtu amefungashiwa miba. Hiyo miba ni kuashiria kwamba maisha ya huyo mtu yawe ni ya mateso kila siku, asipate msaada wa aina yoyote ile. Hata popote atakapokimbilia watu wasimkubali kwa sababu ya ile miba. Miba inapokuwa kwa mtu ni kumchoma na kumuumiza. Hivyo hayo ni mateso. Kuna vitu vingine vya ajabu nilivyoviona vina jamii kama ya minyoo, funza. Nikiwa nikichoma huo uganga, kwa kweli kimenishangaza.
Naashiria huyo mtu anapowekewa hiyo mizigo ya kwamba maisha yake yawe kama hivyo ilivyo hiyo hivyo funza. Ina maana funza anapokuwa sehemu inaashiria mtu ameoza. Hivyo mtu anakufungashia vitu vya kukusababishia maisha yako kuoza. Usifanikiwe, usifanye jambo likafanikiwa, usifanye kitu chochote kikaenda, kwa sababu ya hiyo mizigo unayofungashiwa. Hivyo mtu unayetusikiliza, unayetutazama, tunakushauri usibebeshe mizigo ambayo ya kukutesa kwenye maisha yako, ya kukuondoa katika ubora wako. Maana hiyo mizigo unapokuwa nayo unazeeka kabla ya wakati wako kwa sababu ya ile mizigo. Maisha yako yanakuwa ni hatarini kwa sababu ya ile mizigo unayofungashiwa. Wewe ukienda kule ukiamini kwamba unasaidiwa, kumbe unaenda kuongezewa matatizo zaidi. Sehemu moja tu iliyo ni ya furaha ni kumkaribisha Yesu ndani yako, kuliko kutembea na mizigo mingine, bali utembee na Yesu ambaye ni kiongozi, ni msaada, ni mwokozi wako wa maisha. Huyo ndiye aweze kukuokoa kutoka katika mateso, wala si mtu fulani, mganga fulani, mchawi fulani. Mchawi yeye ana ukomo, lakini Mungu wetu hana ukomo wowote. Yeye anasema ni wa milele. Hivyo nakushauri wewe unayetutazama, unayetuangalia, unayetufuatilia katika chaneli zetu YouTube, Facebook, WhatsApp, endelea kutufuatilia ili uweze kuona maajabu ambayo Mungu anazidi kuyatenda katika madhabahu ya washindi. Watu wanakabidhisha mizigo yao, wenye magonjwa wanakuja hapa wanafunguliwa, kwa sababu Mungu yuko mahali hapa. Karibu na wewe ujionee, karibu katika madhabahu ya washindi. Tamani kukanyaga nyayo zako ili uweze kupatiwa haki yako. Mungu awabariki sana, Mungu awainue, awapandishe na kuwainulia nuru za neema. Amen.
Amen. Tunapenda kushukuru sana, unaendelea kuendelea. Mjulishe na ndugu yako, jirani yako kwamba kumekucha katika madhabahu ya washindi, maana ndiko lile neno litendalo kazi. Katika Mathayo 11 mstari wa 28, njoni ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya kiganga na mizigo ya umalaya na mizigo ya laana, Mungu wa madhabahu ya washindi atawapumzisha. Ni wako Aposto Yohana Fortunatus Wazinza, nikiwa nafanya kazi na mama. Mungu aliyenibariki ni mke wangu wa ndoa. Tunafanya kazi kwa uaminifu na tunaamini katika umoja hakuna gumu linaloweza kushindikana. Yote yanawezekana kwa wale wanaoamini. Amini nasi katika madhabahu hii hapa ya washindi, nyuma ya damu ya Yesu Kristo. Hii ndiyo madhabahu Mungu aliyoijenga katika mji wa Kaduda, mahali ambapo wamejaribu wakashindwa. Watu wabaya wamejaribu, wameleta matunguli yakashindwa. Madhabahu ya washindi, nyuma ya damu ya Yesu Kristo kuna nguvu, kuna nguvu. Mungu akubariki, Mungu akushangaze. Tuko katika maandalizi ya ibada. Mungu awe nawe. Jumamosi njema, Jumamosi yenye mafanikio, Jumamosi yenye baraka. Amen. Shalom, shalom.